Mtu fulani anamaliza chuo akiwa na miaka 22, lakini atasugua benchi, atakaa benchi zaidi ya miaka 5 huku anatafuta ajira nzuri. Lakini kuna mtu mwingine anamaliza chuo akiwa na miaka 30, lakini mwaka huo huo anapata ajira nzuri. Kila mtu na bahati yake na kila mtu amepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo cha muhimu, pambana kwenye yako, kwenye hali yako, pambania vya kutosha, sababu kuna mtu mwingine anapata utajiri akiwa na miaka tu 25 anakuwa tajiri, lakini baada tu ya miaka 50 anafariki. Ila mtu mwingine anafikisha miaka 50 sio tajiri, lakini baada ya miaka 50 anakuwa tajiri, afu anafanikiwa kuishi mpaka miaka 90. Ona raha iliyoje! Mtu mwingine bado yuko single mpaka miaka 40. Mwingine miaka 21 tu tayari ameshaoa, ana watoto, ana nini. Cha muhimu hapo, kila mtu kwenye hii dunia amepangiwa muda wake. Kila mtu kwenye hii dunia ana pambano lake, anapambana vya kutosha kulingana na muda unavyomruhusu, kulingana na mwenye.